Mwalimu Kuku Farm, nipo na mama yangu huku ni Dar es Salaam, maeneo ya Changanyikeni, nyuma ya huku kwa chuo kikuu kwa maprofesa huku nyuma kuna mama yangu hapa hivi anatengeneza pesa hapa nyumbani.
Dar es Salaam Changanyikeni, chuo kikuu.
Banda lake ndo hili hapa. Kwa hiyo hii ni kordo nyuma ya nyumba tu, eneo ambalo lingeweza kubaki wazi. Unaona? Yaani unaona urefu wangu, kordo ndo hivyo hivi. Lakini hapa panatengenezwa 300,000 kila mwisho wa mwezi. Tumeweka hapa kuku wako 120.
Wapo 140.
140, wako 140. Mama si mchezo huyo. Kila eneo hapa nyumbani linabadilishwa kuwa pesa.
Sema kuku
Njoo kwa upande huu huku. Kwa hiyo eneo hili hapa ndio kuku wanalala na kutaga. Kwa hiyo hapa anazalisha mayai. Nilimuuzia vifaranga, nimemtembelea, nimemshauri. Sasa hivi anazalisha hapa mayai tray 2 mpaka tray 3 kwa siku. Unaona mitambo bana eh? Ukiweka mbegu bora ya kuku hata kama ni kwenye kichochoro, hata kama ni kibanda cha namna gani, mbona unapata faida tu. Kwa hiyo Mwalimu Kuku Farm ninajivunia pale ninapopata nafasi ya kubadilisha maisha ya watu. Kwa hiyo siku ya siku mimi nikifa hapa Tanzania, sio mama yangu tu atalia. Kuna wengine wataanza kulia, oh, nimeshajenga banda halijakamilika, jamaa amekufa.
wote wote tutalia.
Nimeshajenga banda, kuku wangu amenielekeza tu wiki ya kwanza.
Wamenielekeza kuna mtu kashakwenda
Sasa hivi nimeshawapa chanjo ya kwanza, ya chanjo ya pili sijui kashakwenda. Kwa hiyo ndio hiyo, natakiwa uguse maisha ya watu, sio tu kwamba wewe unapambana kwamba watoto wako ndio wafurahie maisha yako.
wapate. Ni kweli
Athiri hadi jamii inayokuzunguka. Tuna define maendeleo kwamba ni pamoja na hata majirani wanaokuzunguka. Yaani maendeleo ni kwamba umepanga mahali nyumba ukashindwa kulipa, jirani akashindwa kulipa kodi na wewe umsupport alipe.
ukashindwa kuna nini kulipa.
So useme atajijua mwenyewe, unaanza kufurahia hapo akitimuliwa akitolewa vitu nje.
Ndio
Kwa hiyo mama yangu hapa ananeemeka taratibu. Unamzungumziaje Mwalimu Kuku Farm kwenye ufugaji wako wa kuku?
kwa kweli nilikuwa sijui nitaanzaje kufuga, lakini Mwalimu Kuku Farm akanisaidia, kanipa mawazo, kanipa vifaranga, nimeanza kufuga. Kwa kweli tangu hapo ananitembelea, anafuatilia.
Vipi kuhusu wateja wa mayai?
Ni mwenyewe Mwalimu Kuku Farm ndo anafuata mayai, amezuia tusitoe, ila hata kama yeye hakuwepo anasema pia na wateja pia wapo, lakini mteja mkuu ni Mwalimu Kuku Farm.
Anamaanisha hata kama mimi nisingenunua, watu wa kununua pia wapo wengine.
Ndio.
Vipi malengo yako ya ufugaji kwa baadaye?
Yaani malengo yangu mimi ninachokihitaji kwamba badala ya kuuza mayai kwa Mwalimu Kuku Farm, nataka niletee mashine, ninunue mashine ya mayai 1000 ili hata akija kuchukua mayai pia awe anachukua na vifaranga. Tunaishi naye vizuri, ni msupply mzuri, yuko Morogoro, hapa kwetu Dar es Salaam, Zanzibar, Tanga, kote anafika. Kwa kweli tunamshukuru na katuelimisha.
Kwa hiyo mpendwa, hakikisha tu hayo mazingira yako ya nyumbani unatumiaje kutengeneza pesa. Hapa nyuma ya nyumba tu, lakini tunafanya maajabu yani.
Ni kikorido kidogo kabisa.
Hapa tunakusanya nguvu. Kwa hiyo mama siku akipata milioni zake 2 anatengeneza mjengo wa nguvu, kwa sababu soko analijua, kulea vifaranga anajua, mambo yote ya muhimu ya kufahamu kwenye ufugaji wa kuku anafahamu yote.
Nafuga mayai kila kitu najua.
Kwa hiyo mpendwa, na wewe anza kidogo kidogo hapo hapo ulipo.
Aanze kidogo kidogo, mwisho wa siku naye atajikuta kanyanyuka.
Sasa yai hili ambalo ungemuuzia mtu shilingi 400 au 500 au 300, ukiliweka kwenye mashine kifaranga kikitoka, mbona libukujero chap kwa haraka ndani ya siku 21 unamiliki vifaranga vyako. Ehe, faida inamaanisha buku, hata kama hayatoki basi yote, ndio inabaki faida 800. Mashine kama inatumia umeme wa 20,000 mpaka utotoleshe vifaranga vyote 400 au 300. Kwa hiyo gharama au changamoto ya mashine ni hiyo hela ya kununua, lakini ukiwa na mashine hii ya ukitotolesha vifaranga mara 4 umerudisha hela ya mashine. Mashine hii nitakuzia kwa shilingi 1,150,000. Basi nitakutolea 50,000 ya nauli ya kuibeba. Takuletea popote ulipo kwa uaminifu mkubwa ndani ya Tanzania. Kongo na Burundi pia tuna wakala huko inakuja. Ulioko Kongo piga simu, Burundi, Kongo, Rwanda, wakala wetu wako huko. Unapokea mzigo ndo unalipia mashine yako. Mashine kubwa zaidi zipo, ndogo zaidi zipo pia. Kila kitu hapa ni automatic. Miliki mashine hata kama kuku hauna. Nitakupatia mayai kwa ajili ya kuweka kwenye mashine yako. Mwalimu Kuku Farm, I'm knowing everything. Mwalimu Kuku Farm nimesoma madarasa yote ya ufugaji yameshapita. Mimi ukija kwangu sikufundisha eti kuku ana utumbo mrefu kiasi gani au ana mifupa mingapi. Hakuna, hiyo mimi sikwambii. Wakukwambia wapo, unawajua. Mimi nitakwambia uko Dar es Salaam unataka kumiliki soko la Kigoma la kuku, unalimilikije? Welcome together. I'm here for you to help you to do big, big, big. Teacher Kuku Farm, I'm good in this business. I'm telling you to do what myself I'm doing. So don't make me mshindani wako, competition. Don't competition with me, but use Teacher Kuku Farm to go together.
Competitor.
Tell you, ask me anything, then I will tell you go this way, you will get it. Faida. Faida nini chali? Profit. Profit. Ni profit. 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 Shopkeeper ni nini?
Si muuzaji, muuza duka.
Muuza duka. Ah, okay. Welcome together. Ukija kama unajua Kiingereza cha kutosha, unanifundisha tuition na kukupa vifaranga 10 vya kuanzia. Uje unitenge madakika 20 ya kunipiga na mimi madarasa. Ya Kiingereza. Ya Kiingereza bado sija graduate, lakini madarasa ya kuku nimesoma hadi madarasa yote yameshaisha. Alafu kwa nini kuhesabu hela unahesabu kwa Kiingereza? Hata kama Kiingereza kipande wewe noti tu na career bana, unahesabu kwa 1000, 2000, 3000, 1000, 2000. Hela iangalie Kiingereza bana. Tengeneza pesa hapo nyumbani, hao watu wanaobaki hapo nyumbani usiwafukuze, usiwaambie waende kijijini, waeke makuku 100, 100, 200, 300, watengeneze mahela hapo. Kuku alishe familia na wewe mshahara wako ukanunua matofali, ujenge manyumba huko, waeke wapangaji. Welcome together in this business. Thank you very much and together. Mimi sikwambie kwamba yai yuko tumboni sijui linapita sehemu gani mpaka likakae sehemu gani siku ngapi litoke, hizo kitu sikwambii. Nakwambia namna ya kusababisha utengeneze pesa za kutosha hapo nyumbani. Karibuni sana kwenye ufugaji wa kuku. Mwalimu Kuku Farm is everything. I'm complete. I will give you everything about chicken. I'm very good.